Nasema unaweza mwanamke kufanya mambo makubwa, unaweza mwanamke kugeuza ulimwengu, unaweza mwanamke kuwa baraka kwa kanisa. Inawezekana. Mbaya, kitu kibaya ambacho nataka nikwambie, kitu kibaya ni wewe ndio mwenye jukumu la kuonyesha uwezo wako, kwa sababu walishasema hutaweza, walishasema utafikia hiyo biashara itakufa tu. Sidhani kama utafikia mtaji kufika milioni 200, sidhani. Utaishia tu mahali. Sasa tunapojua ya kwamba tuna uwezo kufika mbali kuliko yoyote duniani, lazima tuonyeshe kimatendo. Kwa hiyo lazima tubadilishe uwezo wetu, namna yetu ya kufikiria. Lazima tubadilishe namna yetu ya kutenda. Lazima tubadilishe namna yetu ya kuwaza, ili tuweze kusababisha matokeo makubwa. Majirani waseme, jamani, huyu mwanamke amejengaje nyumba kubwa namna hii na ni mwanamke peke yake? Huyu mwanamke amefanyaje hiki? Huyu mwanamke amefikia. Watu waone matendo. Hatuna muda wa kupoteza na maneno, na maneno matupu hayatatusaidia, maana walishatuambia hatuwezi. Lazima mwanamke epukana, achana na mambo ya maneno maneno. Wewe fanya kitu ambacho watu wakiona watasema huyu mwanamke si wa kawaida, watasema huyu binti si wa kawaida, watasema huyu mtu si wa kawaida. Yes, do it. Usikae tu kiolela, anzia hapo hapo unapoanza, lakini endelea mbele kwa jina la Yesu. Lazima ufike mahali ambapo watu watashangaa, ambapo watu watakubali ya kwamba Mungu yuaishi ndani yako, ambapo watu watakubali ya kwamba madhabahu uliyoiendea ni madhabahu sahihi iliyobadilisha maisha yako, iliyoinua uchumi wako, inayobariki maisha yako. Haleluya, haleluya. Unasema nataka kuhubiri, unasema nataka kufanya biashara, sawa. Watakuaminije? Lazima uongeze namna yako ya kufikiri. Una Roho Mtakatifu, sawa, nakubaliana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama akikaa kwa mtu ambaye hana uwezo mzuri wa kufikiri, Roho Mtakatifu hana kazi, hana cha kufanya. Anafanya nini na mtu zoba? Anafanya nini na mwanamke zoba? Anafanya nini na mtu ambaye hataki kufikiria? Anafanya nini na mtu ambaye hataki kutenga muda kwa ajili ya kumeditate, kufikiria mambo, kupanga, kuomba? Anafanya nini na huyo mtu? Ukweli kwamba tumekuwa mabingwa wa kufunga na kuomba, lakini habari ya kufikiria na kupanga mipango na kuingia kwenye maamuzi tuko low. Lakini kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kiwango chako cha kufikiri kitaongezeka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kiwango chako cha kutenda hakitakuwa kile cha kawaida kwa jina la Yesu. Wanaume, fahamu zenu zifunguke, ubongo wenu ufunguke, ubongo wenu uongezeke. Kila roho ya mgandamizo,